Kujivua chooni. Akifika hapa hana mapepo. Akitoka mapepo tena anaingia. Amen. Uliza hata mfumo wa nani, mfumo wa chakula, mfumo wa kila kitu. Ulikuwa wapi kabla mchungaji hajaanza? Kwa sababu unao nafasi ya kutisha mwili wako. Amen. Unayo nafasi ya kutisha mwili wako. Ulikuwa wapi wewe kichefuchefu kabla mchungaji hajasimama? Kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu ametuthamini sana wanadamu. Au Mungu anatupenda sana wanadamu. Mungu anatupenda sana wanadamu. Au Mungu anatuthamini sana wanadamu. Tukisoma kwenye kitabu hiki cha Mwanzo, tunaona kwa habari ya uumbaji. Mungu amekuwa na kazi ya uumbaji kwenye kitabu cha Mwanzo. Katika nyakati za utendaji wa uumbaji, vitu vingi wakati ameanza uumbaji alikuwa akitamka tu, akisema na liwe anga linakuwa anga, na iwe ardhi inakuwa ardhi, ikawe maji ikawa maji, maji chumvi ikawa maji chumvi, maji baridi yakawa maji baridi, ikawe miti basi ikawa hivyo. Kila mahali akawa anatamka namna hiyo. Akasema ng'ombe wa kufugwa na ng'ombe wa mwituni, ng'ombe wakawa wanatokea namna hiyo. Akaendelea, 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 akaendelea katika harakati za uumbaji wake. Lakini kuna kitu tunakiona, Mungu anamthamini mwanadamu. Mungu anampendelea mwanadamu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 mstari wa 26, Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na wanyama na nchi yote pia, na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa mwanadamu vitu vyote aliweza kutamka, lakini wakati unafika wa uumbaji wa mwanadamu, kilikaliwa kikao kule mbinguni. Kile kikao kilichokaliwa ni kwa ajili ya kumtazama mwanadamu, ya kwamba tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Bahari alitamka, maji alitamka, mimea alitamka, wanyama wa mwituni na wa kufugwa alitamka. Lakini wakati anafika kwenye stage ya uumbaji wa mwanadamu, mbingu, asikiliza, kule mbinguni kukakaliwa kikao. Kikao hicho kilikaliwa na Mungu mwenyewe na jeshi lote la mbinguni pamoja na Yesu Kristo. Akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, Leo mwanadamu ulipo hapo, wewe ni kwa mfano wa Yesu Kristo, wewe ni kwa mfano wa Mungu. Mungu alitupendelea wanadamu, tunafanana na yeye, tabia zetu zinaendana na yeye, mawazo yetu yanaendana na yeye. Lakini viko vitu ambavyo vimesababisha kutufarakanisha na serikali ya mbinguni. Viko vitu ambavyo vimesababisha hata Mungu leo ameondoa uthamani kwa mwanadamu, si kama vile ambavyo wakati amekaa pale mbinguni akaweka kikao, wakajadiliana kwamba tumfanye mwanadamu kwa sura yetu au kwa mfano wetu. Lakini leo kuna asilimia fulani zimepungua kwa sababu kuna vitu vimetuondoa, vimeondoa uthamani kwetu ndani ya Mungu. Haleluya. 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 Umeumbwa mwanadamu kwa mfano wa Yesu Kristo. Umeumbwa mwanadamu kwa mfano wa Mungu. Baada ya kutuumba pale kwenye bustani ya Edeni, Biblia inasema akamuumba mwanamke, akamuumba mwanaume, akasema zaeni mkaongezeke. Kumbe hata baada ya kuzaa tukaongezeke, tulipewa ruksa kutoka kwake. Ndio maana mimi naitwa Mchungaji Kiwise, Baba Innocent, Baba Silvia, Baba Patricia. Amen. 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 Tulipata neema, tulipata kibali kwa Mungu mwenyewe, akasema enendeni ulimwenguni mote mkaijaze nchi. Sikiliza, wakati Mungu anasema na mwanadamu, alimuona mwanadamu anafanana na yeye, ana tabia za yeye, hana majivuno, hana kiburi, hana masengenyo, hana uzinzi, hana uasherati. Akasema huyu ni kwa mfano wangu. Haleluya. Shetani anakuja kutufarakanisha. Haleluya. Haleluya. Leo kuna wakati Mungu uso wake anauficha, hatumuoni kwa sababu ya dhambi. Dhambi zinatufanya. Dhambi, hiyo dhambi, sikiliza, dhambi inapoingia ndani ya mtu haianzi kwenye ulimwengu wa nyama, dhambi inaanza kwenye ulimwengu wa roho. Kuna wakati unaweza ukawa umelala usiku, lakini ukasikia kama sauti, kuna mtu anakuita, unasikia kama sauti ya mchungaji, kama sauti ya mchungaji, alafu wakati unaitwa, alafu unahisi ukiwa ndotoni ukipandisha mabega kwamba sitaki. Uko ndotoni. Uko wapi ndotoni? Dhambi inaanza kumwingilia mtu kwenye ulimwengu wa roho. Ile dhambi baada ya hapo inaendelea kutembea, inaendelea kutembea. Baada ya kutembea, mwisho wa siku ile dhambi inadhihirika kwenye ulimwengu wa nyama. Uliitwa ndotoni ukawa unakataa. Uliitwa na Yesu ukawa unakataa. Uliitwa ukawa unakataa. Sikiliza, Samueli wakati anaitwa na Mungu, kumbe Mungu anataka Samueli atumike. Samueli akaitwa awamu ya kwanza, akaenda kuitika kwa kuhani, akasema naam kuhani, akasema mimi sijakuita. Akarudi tena kulala. Baada ya wakati amelala tena, akasikia sauti, akaenda tena akaitika tena, akasema mimi sijakuita. Akaenda tena kulala, akaitwa tena. Baadaye Eli akajua kwamba Samueli hajaitwa na mimi, ila kuna sauti ya Mungu inamuita Samueli. Haleluya. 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 Vile vitu vilianzia kwenye ulimwengu wa roho. Samueli alihisi kama anaota. Samueli alihisi kama amesikia ile sauti ndotoni, lakini kumbe Bwana anataka kumpaka mafuta ili Samueli awe mtu mkubwa. Haleluya. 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 Leo unaitwa. Kuna wakati unasikia sauti, inawezekana ikawa ni sauti kama ya baba anakuita, anakuita, wakati anakuita baba yako wa mwilini kabisa anakuita, alafu unapandisha mabega, sitaki ndema. Ukiamka asubuhi wakati unajiandaa kwenda shuleni, baba akikuita fulani, unasema ndema. Kwa nini? Ile ndema haijaanzia asubuhi, ilianzia kwenye ulimwengu wa roho usiku wakati umelala.
Wakati umesema ndema tayari mmeshafarakana na baba yako. Baba anajisikia vibaya. Kwa nini mtoto leo ananiambia sitaki? Upendo ule aliokuwa nao baba yako unaanza kupungua siku kwa siku. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea kwa mwanadamu baada ya Mungu kumfanya mwanadamu kwa sura yake. Baada ya hapo mwanadamu kuingiliwa na ile dhambi, dhambi ilipomwingia mwanadamu, tayari ule upendo wa Mungu kaanza kuondoka kidogo kidogo. Haleluya. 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 Nani alishawahi kutenda dhambi afu akajikuta amekuwa mkame? Ulishawahi kutenda dhambi ukiwa umeokoka alafu ukajikuta yani mpweke mpweke, alafu unaogaoga hujiamini amini? Nyosha mkono juu. Kwa nini? Ukishaitenda inakuondolea ujasiri. Ukiangalia pale kwenye bustani ya Edeni, baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi, tayari hawakuwa majasiri tena. Kwa kuwa kuna wakati Mungu alikuwa anatembelea kwenye ile bustani, wanaketi, wanazungumza mambo matatu, baada ya hapo Mungu anaondoka. Lakini baada ya dhambi kuingia kwa mwanadamu, dhambi ikawatenganisha na Mungu, wanadamu wakaanza kumwogopa Mungu. Tayari wakati Mungu anakuja kuwatembelea, anaona bustani kame, anaiona mimea, anaona wanyama, lakini wanadamu walioumbwa kwa sura yangu mbona siwaoni? Kilichowasababisha wakimbie ni dhambi. Bwana sana. Haleluya watu Mungu. Leo uko hapa kanisani jasiri. Uko hapa kanisani jasiri. Mama mzee yuko hapa kanisani jasiri. Akitenda dhambi huyu kuonana mchungaji kimbembe. Yaani unaweza kuhisi kwamba mtu huyu mama mzee anaishi Ugesa, mimi naishi hapa. Hamwezi kuonana. Hamwezi kuonana. Kinachosababisha mama mzee tusionane ni ile dhambi. Sasa anakuwa na hofu, hofu imetanda kwake, hana ujasiri. Wapendwa wenzake hataki kuona anakimbia. Kwa nini? Kwa sababu dhambi imemkamata. Haleluya. Haleluya. Na ndipo ambapo upendo wa Mungu kwake unaondoka kidogo kidogo. Alikuwa hawezi kuvamiwa na roho za giza, anavamiwa kwa sababu gani? Mungu ameondoka kwake, upendo wa Mungu umeondoka kwake, ulinzi umeondoka kwake kwa sababu ya dhambi. Haleluya. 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 Lakini wakati unaishi maisha matakatifu, maisha yenye ushuhuda, maisha ya kumpendeza Mungu, wakati unaishi wewe ni kwa mfano wa Yesu, wewe ni kwa mfano wa Mungu mwenyewe. Ukisema makata chomoka, lazima achomoke. Akija mganga lazima kukimbie. Kwa nini anakukimbia? Kwa sababu wewe ni kwa mfano wa Yesu, wewe ni kwa mfano wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo majini hayawezi kukaribiana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako una uungu, una ile hali ya kimungu kimungu, ndio maana mapepo yanakukimbia. Haleluya. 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 Ukiona mahali popote umefika, inawezekana ni kijana, binti ambao wako kwa biashara, binti ukakuta wewe umeokoka, lakini binti anakuambia jiulize, kuna nini? Jini makata anaweza kumbusu Mungu? Jini makata anaweza kumbusu Yesu? Makata anaweza kumbusu? Ukiona unabusiwa, kuna mtu anakubusu, ujue tayari kwenye ulimwengu wa roho umefilisika. Ukiona binti anakuja kirahisi anakwambia kaka mambo, na wewe kama kawaida, niambie, umefilisika na Mungu kwako hayuko. Nimesema 2021 tunatakiwa kutembea kwenye upako usio wa kawaida.
Yesu anayesema tunafanana na yeye wakati amekaa kikao chao kule mbinguni. Sikiliza, makata alikuwa akimwona Yesu anakwambia usituamuru tuingie shimoni. Kwa nini? Hajawasalimia, hajasema chochote, yanaanza kupigizana kelele. Kwa nini leo makata wewe akupe tano? Haleluya. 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 Chini maaba anakupa tano. Hey! Amepata ujasiri wapi? Kwa kuwa akikutana na jitu lenye upako chini maaba, akitaka kuleta mkono na kakamaa pale pale. Kinachosababisha ni nini? Kwa sababu mtu huyo anaishi maisha matakatifu. Kwa kuwa anaishi maisha matakatifu, kwa hiyo anakuwa ana mfano wa Mungu, anafanana na Mungu, anafanana na Yesu Kristo. Mapepo hayawezi kusogea kwa kuwa asilimia karibu 90 hivi huyu ni Mungu.
Nataka kufanana na Yesu maishani mwangu.
Haleluya. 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 Umefanana na nani? Sikieni tiwana na baba kweli napenda genda na igenda ita baba. Baba gani sasa? Hatukatai kufanana na baba wa mwilini, lakini kumbuka lazima ukubali kufanana na Yesu Kristo.
Nataka kufanana na Yesu.
Ukifanana na Yesu Kristo, mapepo hayawezi kukaa. Sikiliza, unaweza kufanana na baba. Inawezekana baba ni bouncer na wewe ukawa ni bouncer vile vile kama baba yako. Lakini mapepo hayajawahi kuogopa bouncer wa mtu. Yanachoogopa ni Yesu aliyekuwa ndani ya mtu. Kwa kuwa mtu huyu ana asili ya kimungu Mungu, mtu huyu ana asili ya Yesu, mtu huyu anafanana na Yesu. Ndio maana mapepo yanamwogopa, ila hayakuogopa kwa sababu wewe ni bouncer.
Nataka kufanana na Yesu maishani mwangu. Nataka kufanana na Yesu.
Kuna mtu mmoja anasema mimi nafanana na mama kwa sababu hata ukali mimi kama mama ndina malingo kitia mama na ile kitia mama. Sikiliza, unaweza ukatukana mchana, lakini usiku kilala uweze kutukana. Makata lazima kudidimize, lazima kuminye, lazima akuendeshe anavyotaka. Ni kweli mchana umemwambia nikibewe kutia bila nikibewe, ukalopoka na unapolopoka, lakini anasema utalala tu. Usoma hela
Wanandoa hakika.
longe nani kimya. Msogeage kwa madhabahu tuombe kwa ajili yako.
Baba unaweza,
Kuna tatizo kwenye maisha yako.
unaweza, oh, hakika unaweza. Hallelujah, hallelujah. Oh, Bwana Yesu, daktari, Bwana unaweza kutufungua. Daktari, Yesu daktari, hallelujah, hallelujah. Oh, Yesu, unaweza kutufungua. Daktari, Bwana unaweza, Yesu unaweza, Bwana unaweza mambo magumu.
Ikitembea katikati yetu, ikitembea katikati yetu, ikitembea katikati yetu, magonjwa yakiwaachia, mateso yakiwaachia, shetani aliyepata uhalali wa kuwamiliki akiwaachia. Naita ile nguvu yako, naita ile nguvu yako, naita ule uwezo wako, naita neema yako, naita ile damu ya Yesu, naita ile damu ya Yesu, naita ile damu. Kila vifungo vinaachia, Kila mikataba inaachia, kila roho za giza, toka roho ya mizimu, toka roho za mateso. Damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea. Kila ufalme wa giza, kila ufalme wa giza, mapepo, makata, sopiana maruani, toka mwachie. Roho ya kafara, roho ya mauti, na iamuru kuachia na yema yake, waliofunga ujana wake, na achilia moto, na achilia moto, anafunguliwa, vifungo vinamwachia, mikataba inamwachia, roho za giza zinamwachia, na achilia moto unatembea, na achilia moto unatembea, na achilia moto unatembea. Chochote kimekaa ndani yake kinatenda kazi kwa siri, kwa jina la Yesu Kristo, napiga mfalme wa giza, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka. Chochote kimekaa ndani yako, kinachofuatilia maisha yako, kinachofuatilia familia yako, kinachofuatilia ndoa yako, leo kinaondolewa kwa jina la Yesu. Hazitokaa ndani yake. Magonjwa, falme unaharibiwa, falme unaharibiwa, roho ya kuparalyze, roho ya magonjwa, toka, toka. Inapenya unyayo hata utosi, kifafa, roho za degedege, na ziamuru kuachia kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo anapiga, majini napiga, mashetani napiga, achia nafsi yake, achia maisha mtoto huyu, na kataa roho za magonjwa, majini, majini, makata, aliyevaa sura ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo, na kuamuru kwa mamlaka ya Yesu Kristo, toka, toka vidonda vya tumbo, toka maagano, toka mizimu, kila magonjwa, kila magonjwa, kila laana, kila mikosi, na iamuru kuachia, na iamuru kuachia. Nafunga roho ya magonjwa, nafunga roho ya mateso, nafunga laana, nafunga mikosi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa, magonjwa, toweka, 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 achilia, achilia maisha yake. Namleta mama huyu mkononi mwako. Roho za magonjwa, maagano, roho za mizimu, roho za mateso, na ziamuru kuachia haraka, na ziamuru kuachia haraka kila vifungo vilivyokaa ndani yake, na viamuru kuondoka. Toka vifungo, toka roho za giza, toka makata, toka maruani, chini unevu imekaa ndani yako, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea. Falme za giza, hiyo madhabahu, madhabahu na miungu inaharibiwa leo, inaharibiwa leo, inaharibiwa leo. Moto unatembea, moto unatembea, na achilia moto, na achilia moto. Toka mashetani, toka maruani, roho za giza, ewe ugonjwa, ewe uliyeteka ufahamu wake, ewe uliyeteka maisha yake, toka, toka na uachie, toka na uachie, achie maisha yake, achie nafsi yake. Damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea. Vifungo vinaachia, roho za giza zinaachia, na iachilia damu ya Yesu. Malaika wa vita tembea, malaika wa vita tembea, malaika wa vita tembea. Kagua mwili huu, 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 kagua mwili huu. Chochote kimekaa ndani yake kinaharibiwa kwa upanga. Moto wa Yesu unapita, moto wa Yesu unapita, moto wa Yesu unapita, moto wa Yesu unapita. Maagano na kuachia, maagano na kuachia, maagano na kuachia. Navunja kila roho za maagano, navunja kila roho za maagano, navunja kila roho za miungu, navunja kila roho za miungu iliyosimama kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Miungu ya kihehe, miungu ya kihehe inapigwa, inapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Kama mauti juu yake, damu ya mwana kondoo ikamfunika mtoto huyu, uzima ukawa ndani yake, afya ikawa ndani yake kwa jina la Yesu. Magonjwa akamwachie, laana zikamwachie katika jina la Yesu. Pokea chochote kinachoendelea kufuatilia maisha yake, chochote kinachoendelea kufuatilia maisha yake, chochote kinachoendelea kufuatilia maisha yake, na kiamuru kwa jina la Yesu Kristo, na kiamuru kwa jina la Yesu Kristo, na kiamuru kwa jina la Yesu Kristo. Pepo mchafu, haraka haraka Haraka, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Hauwezi kukaa ndani ya binti huyu, hauwezi kukaa ndani ya binti huyu. Unayemwendesha binti huyu, unayemwendesha binti huyu, na kuamuru kwa mamlaka ya Yesu Kristo, haraka, chomoka, chomoka haraka, chomoka haraka. Moto unapita, unyayo hata utoshi, unyayo hata utoshi. Mavazi yake naachilia moto, kwa mavazi yake naachilia moto. Unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Waliokufunga wanakuachia, waliokufunga wanakuachia. Moto unapita, magonjwa yanakuachia, laana zinakuachia, roho za mizimu toka, toka, toka magano, toka makata, toka maruani, chini Maimuna, kwa majina yako na kuamuru, fyatuka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka. Unamwachia binti huyu, unaachia maisha yake, unaachia nafsi yake, unaachia nafsi yake. Damu inapita, damu inapita, inapita kila mahali. Uliyekaa kwa tumbo lake, uliyekaa kwa tumbo lake, moto wa Yesu unapita, unapita, unapita. Damu ya mwana kondoo inatembea ndani yake, damu ya mwana kondoo inatembea ndani mwake. Chochote alichomlisha usiku wa manane inakuachia. Funguliwa kwa damu ya Yesu, uzima ukakaa ndani yako kwa jina la Yesu. Namleta mwanamke huyu, kila vita inayotembea kwake, roho ya kafara, magonjwa, chochote kimekaa ndani mwake, na kiamuru kuondoka, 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 na kiamuru kuondoka. Mashetani toka, toka roho ya magonjwa, toka vifungo, toka mateso, ewe ugonjwa uliyekaa ndani yake. Achilia moto unapita, moto unapita, moto unapita. Maagano yanakuachia. Navunja kila roho za maagano, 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 navunja kila roho za mizimu kwa jina la Yesu Kristo. Maagano yanaondolewa kwako. Hiyo madhabahu ile mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie. Damu ya mwana kondoo inaishambulia maisha yake. Uliyekaa kwa kichwa chake, uliyekaa kwa viungo vyake, unawinda maisha yake kwa kucha. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea. Chomoka haraka Makata, chomoka haraka Makata, chomoka haraka Subiana, chomoka haraka Marwani. Na kuamuru kwa mamlaka ya Yesu Kristo, huwezi kukaa ndani yake. Toka, toka, toka roho ya mateso, toka roho ya magonjwa. Moto unapita, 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 unapita. Chochote kimetamkwa juu yako, chochote kimetamkwa juu yako, chochote kimetamkwa juu yako kinaharibiwa kwa moto. Na kuamuru, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka. Unaingia kwa siri, unaingia kwa siri, unatenda kazi kwa siri. Na kuamuru kwa mamlaka ya Yesu Kristo, hauwezi kukaa, hauwezi kukaa. Moto unatembea, moto unatembea kila mahali, unaharibu ufalme wako, unaharibu hiyo madhabahu. Madhabahu hiyo inayomiliki mwanamke huyu inaharibiwa kwa moto, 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 inaharibiwa kwa moto. Napiga madhabahu ya ukoo, madhabahu ya familia inaharibiwa, inaharibiwa kwa jina la Yesu. Kila wachawi toka! Natamka afya, natamka afya kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikakufungua ukawe huru. Namkomboa kwa damu ya Yesu, namkomboa kwa damu ya Yesu, namkomboa kwa damu ya Yesu, namkomboa kwa damu ya Yesu. Magonjwa yanamwachia, mataka makata, moto, moto. Huwezi kukaa makata ndani ya mwanamke huyu, huwezi kukata Maimuna, Subiana, Marwani, mliyevamia maisha yake, mliyevamia nafsi yake. Mizimu na maagano, mizimu na maagano, naamuru kuondoka. Mizimu na maagano, naamuru kuondoka. Chochote kimekaa ndani yake, moto unatembea, moto unatembea, majini yanayokutesa, toka mashetani. Moto wa Yesu Kristo unatembea. Mlipokanyaga ni moto, naachilia moto tena. Madhabahu inatema moto kwa ajili ya mapepo, inatema moto kwa ajili ya majini, inatema moto kwa ajili ya maagano walipokulisha damu. Haya, haraka haraka.
Haraka, chomoka, chomoka. Umeingia kwa njia mdomo, umeingia kwa njia mdomo, umeingia kwa njia mdomo. Chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka. Moto unapita, moto unapita, hamwezi kukaa. Moto unapita wa Yesu Kristo. Moto urao, moto urao unatembea, unatembea, unatembea. Hiyo roho iliyokaa ndani yako inaondoka, hiyo roho iliyokaa ndani yako inaondoka. Moto unatembea, moto unatembea. Chochote umekula, chochote umelishwa kwenye ulimwengu wa giza, leo kinaondolewa, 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 kinaondolewa. Inatoka kwa njia ya uchafu, inatoka kwa njia ya hewa. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea. Huwezi kukaa, hauwezi kukaa. Moto unatembea haraka. Toka, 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 toka. Uliyekaa kwenye tumbo lake, na kuamuru, na kuamuru, aga, aga na uende, aga na uende, aga na uende, aga na uende. Chochote kimekaa ndani yako, hicho chakula ulicholishwa, haraka, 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 chomoka, chomoka na uende. Chakula hicho ulichokula, hicho chakula ulichokula, walichokulisha usiku wa manane, na kiamuru kuondoka, na kiamuru kuondoka. Moto unapita, moto unapita, moto unapita. Makata huwezi kukaa, makata huwezi kukaa, subiana huwezi kukaa. Uzao wa kipepo na nyonga, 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 kila uzao. Hiyo madhabahu inaharibiwa, hiyo madhabahu inaharibiwa, hiyo madhabahu inaharibiwa. Napiga madhabahu, napiga madhabahu, napiga madhabahu. Hiyo madhabahu iliyojengeka kwenye tumbo hilo. Haya, hiyo moto unatembea, hamwezi kukaa, hamwezi kukaa ndani yake, hamwezi kukaa ndani yake. Moto unatembea, damu ya Yesu Kristo inatembea ndani ya binti huyu. Chochote kimekaa ndani yake, magonjwa, maagano yanaondoka haraka, yanaondoka haraka, yanaondoka haraka, yanaondoka haraka, yanaondoka haraka, yanaondoka haraka. Roho ya mateso, toka mashetani, toka mashetani, toka vipele, toka mnyamkela, pepo mchafu, na kuamuru kwa mamlaka ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya Yesu Kristo, chomoka na ondoka, chomoka na ondoke haraka, chomoka na ondoke haraka. Makata Subiana Maruani aliyekaa ndani yake, anayefuatilia maisha yake, na mwamuru kuondoka, na mwamuru kuondoka, na mwamuru kuondoka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo inatembea, damu ya Yesu inatembea, vifungo vinaondoka, vifungo vinaondoka. Waliyekamata hatima yake, waliyechukua maisha yake, wanaachia haraka, wanaachia haraka, wanaachia haraka, wanaachia haraka, wanaachia haraka kwenye maisha yake. Chochote kimetamkwa kwenye maisha yake, wakuu wa roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, roho ya kutumikishwa na miungu, na iharibu na kusambaratisha. Damu ya Yesu Kristo ikafungua maisha yake, ikaponya maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uzima ukawe juu yake, afya ikawe juu yake katika jina la Yesu. Nakataa roho za kutumikishwa, roho za magonjwa, roho za kafara kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Magonjwa, roho ya mateso, roho ya miungu, roho ya magano, roho ya mizimu, na iamuru kuondoka, na iamuru kuondoka, na iamuru kuondoka, na iamuru kuondoka. Magonjwa waliotamka juu yake, kafara waliotamka juu yake, na amuru kuondoka. Magonjwa anamwachia, mateso anamwachia, laana anamwachia, pepo mchafu toka, namwachie. Roho ya mauti, roho ya magonjwa, roho ya mateso, toka namwachie. Roho ya mizimu, mizimu inaondolewa, mizimu inaondoka, mizimu inakuachia, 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 mizimu inakuachia. Toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka kwa jina la Yesu, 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 toka haraka kwa jina la Yesu. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Maagano yanaharibiwa, uchawi unaharibiwa, uganga unaharibiwa, roho za mizimu zinaharibiwa. Moto unapita, moto unapita, moto unapita. Napiga hizo roho, napiga hizo roho, napiga hizo roho, roho za uganga, roho za uganga, roho za mizimu, toka! Moto wa Yesu unatembea, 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 moto wa Yesu unatembea kwa jina la Yesu, unapenya unyayo kwa jina la Yesu. Chochote kimekaa ndani yake na kiamuru kuondoka. Damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea. Hiyo madhabahu inaharibiwa kwa jina la Yesu. Nakataa miungu, nakataa magonjwa, nakataa mateso, nakataa kufungwa. Waliofunga maisha yake, waliofunga familia yake, waliofunga familia yake, pepo mchafu, nakuamuru achia uzao wake, achia familia yake. Vifungo vinamwachia, roho za magano zinamwachia, roho za mizimu zinamwachia. Na amuru moto wa Yesu, na amuru moto wa Yesu, na amuru moto wa Yesu, na amuru moto wa Yesu. Kila kilichosalia kwenye mwili huu na kiamuru toka. Damu ya Yesu Kristo ikafungua na kuponya maisha ya mtoto huyu. Maagano, roho za mizimu, roho za uganga, roho za maagano, roho za magonjwa, roho za vifafa, roho za degedege, na ziamuru kuondoka juu ya mtoto huyu. Mateso, kafara walitamka juu yake na futa kwa damu ya Yesu. Uzima ukatembea kwake kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikatembea ndani yake katika jina la Yesu Kristo.